Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, sehemu ya 17. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Mwanajamii, tunazidi kujengana. Na katika sehemu ya 16 tulikuwa tumeanzisha mazungumzo kuhusu hizi taratibu za ulinzi ambazo zimesheheni katika akili zetu. Tulikuwa tumeeleza vile akili ilivyogawanyika, na tukaeleza kuwa kile kipande kikubwa ambacho ndio kipana zaidi, kile kipande cha tatu, pale ambapo mwanajamii watu wengi wameficha mambo ambao hawataki yale mambo yajulikane ama hawataki yale mambo yajitokeze, kwa sababu yanaleta machungu ama yanaleta kumbukumbu ambazo mtu namna ile huwa hataki kuzikumbuka. Kwa hivyo tulikuwa tumeangazia taratibu za ulinzi nne ambazo kawaida mtu ambao ameficha mambo mingi anatumia bila yeye kujua, ni mambo yanatendeka katika akili yake, na ina maelezo ya kisaikolojia. Kwa hivyo leo tutatamatisha. Nimesema hizi taratibu za ulinzi ni nyingi. Nitataja zile ambazo nimeona sana zinajitokeza katika jamii ambazo zinaathiri sana watu. Kwa hivyo tumeangalia zile taratibu nne katika kipande kile cha 16. Leo tutamalizia kwa kuangalia zile ambazo nitaziangazia. Ya tano, kwa kufuatilizia yale mazungumzo tunaiita regression ama kurudi nyuma. Mwanajamii, mara nyingine tunatumia hii taratibu ya ulinzi ya kurudi nyuma, na kurudi nyuma wenyewe ni yule mtu anarudi nyuma kisaikolojia. Pale mtu anaporudi nyuma anahisi salama kwa sababu ako na hofu na mambo fulani yaliyomtokezea. Kwa hivyo yale mambo yaliyomtokezea yanamfanya arudi nyuma kisaikolojia. Halafu tunaweza kuona athari katika tabia yake yule mtu ama katika hisia zake. Nikikupa mfano mwanajamii, vipi mtu anatumia hii taratibu ya ulinzi ya kurudi nyuma ama regression. Ni mtoto. Mtoto tuseme kama alikuwa anaishi na baba na mama, halafu pengine baba na mama wameachana, na ile kuachana ama ile talaka ya baba na mama mara nyingine huwa inamtandika sana yule mtoto kisaikolojia. Haelewi kwa nini baba na mama wako mbali mbali na hawaishi tena pamoja, na kuna vurumai, pengine kuna tetesi za familia. Basi pengine yule mtoto anatumia hii taratibu ya ulinzi bila ya kujua, ya regression ama kurudi nyuma. Utaona yule mtoto sasa pengine alikuwa ameshawacha kujikojolea usiku akiwa amelala, atarudi nyuma aanze kukojoa kitandani, ama pengine alikuwa na tabia ya kutia kidole kwenye mdomo, na alikuwa amewacha pengine miaka miwili mitatu iliyopita, atarudi nyuma aanze kutia kidole kwenye mdomo. Kwa hivyo hii ni njia ya yeye kujikinga kisaikolojia, kwa sababu ako na zile dhiki ya ile talaka iliyotokea baina ya wazazi wake, na imeleta msukosuko mkubwa katika maisha yake. Kwa hivyo hii ni taratibu ya tano. Taratibu ya ulinzi ya sita tunaiita sublimation, ama kwa Kiswahili tutasema Kiswahili nacho usamblimishaji. Hii kidogo imefanana na ile ambayo tulikuwa tumeitaja katika kipande cha 16 cha displacement. Pale unatoa hisia, unamrushia mtu mwingine. Kama utakumbuka mwanajamii, nilisema kama kwa mfano mtu ameteta Na bwanake, halafu anapelekea ghadhabu kwa mtoto. Lakini hii ni sublimation ama hii usambulishaji ni utaratibu wa ulinzi ambao badili ya kuleta madhara huwa unajenga na unaleta jambo linaloridhisha. Sasa tuseme kama kwa mfano mwanajamii unaitumia kivipi hapa? Pengine wewe ni mtu unapenda ni mtu wa ghadhabu, ni mtu wa hasira za haraka. Hasa badili ya zile hasira za haraka na ghadhabu kumrushia mtu, unaamua kufanya jambo linaloridhisha ambapo zile ghadhabu utazipeleka pale. Kama kwa mfano unaamua wewe utaingia gym ubebe vyuma. Sasa zile ghadhabu zako zote utakuwa unazipeleka katika kule kubeba vyuma, ama pengine uingie katika mchezo wa boxing. Zile ghadhabu zako zote wewe utakuwa umezitia katika yale machezo ya miereka ama machezo ya kupigana ngumi. Kwa hivyo badili ya kumpiga mtu wewe unaweka katika machezo. Kwa hivyo tunasema hii utaratibu wa ulinzi wa usambulishaji ama sublimation, hapa unajaribu kujenga na kujaribu kuleta yale ambayo ulikuwa unayahisi mabaya, kwa kuyaleta kidogo na kuyafanya yawe ni mambo ya kuridhisha. Halafu mwanajamii ya saba, utaratibu wa ulinzi wa saba tunaita rationalization ama mantiki. Kivipi? Hapo unabadilisha utambuzi wa ukweli. Pale msukumo wa kutisha, pale ambapo umepatikana na kitu cha kukuumiza ama kitu cha kukutisha ama kitu ambacho kinakuletea uoga ama kitu ambacho kinakusukasuka, yani badili yake unajaribu kutafuta sababu kwa nini lile jambo limekupitikia. Sasa kama kwa mfano yani kutafuta sababu ama kutoa udhuru kwa nini lile jambo limetokea ili uweze kuishi na lile jambo. Pale hukabiliani nalo, badili yake unalikubali lile jambo na kutoa ule udhuru, ama tuseme tunaamini urongo ambao sisi wenyewe tumejiwekea katika akili yetu. Kama kwa mfano wale watu ambao wanapigwa, pengine mume anapiga mke wake sana, ama tunaita domestic violence. Unapigwa, unaumizwa, na kila mmoja ameona ule bwana kila saa anakupiga, na wewe unakataa kuondoka katika ile ndoa. Badili yake utasema haya ni majaliwa, ndivyo nilivyojaliwa. Mwanamume anakupiga, umelazwa hospitali, leo umevunjwa mkono, kesho umevunjwa mguu, na watu hawajui kwa nini wewe bado unabaki katika nyumba ile, ilhali umepigwa na umeumizwa na umedhuriwa. Si mara moja, si mara mbili, pengine mara nyingine hata unapoteza fahamu, lakini wewe umeamua unabaki pale kwa sababu unajitoa udhuru, unajipa udhuru wewe mwenyewe na kusema ni majaliwa. Kwa hivyo unaishi na ule mtu ambaye pengine siku moja atakumaliza kabisa, lakini ili uweze kuishi basi ile taratibu ya ulinzi katika fahamu zako ama katika akili yako itakutolea udhuru, na unatumia hii tunayoita rationalization, ama unatumia mantiki. Halafu ya nane, mwanajamii tunasema reaction formation, ama nikifasiri tutasema kuamini kinyume cha unavyoamini. Kama mwanajamii, tabia ama uwe na tabia ya ufahamu ama kufaidi, tabia ya kutia chumvi. Kama mara nyingine utapata wewe katika akili yako unapenda jambo fulani, lakini unajua lile jambo si jambo sawa, lile jambo hufai kufanya, lile jambo ni jambo linalokashifiwa katika jamii, lakini ni jambo ambalo ndani ya moyo wako lile jambo unalipenda. Kwa hivyo wewe badala ya kufanya lile jambo, Ambalo kwenye akili yako pengine hujalifanya bado, lakini kwenye akili yako ni jambo ambalo limekupendeza, basi badala yake wewe utakuwa ni wa kwanza kusimama na kulikashifu lile jambo. Kama kwa mfano pengine kwenye roho yako wewe unapenda ungependelea wewe kufanya mchezo wa kamari ama kuingia katika riba. Ni kitu ambacho kinakupitikia katika akili yako kila saa, unataka, unaona ndio njia nzuri ya wewe utapata pesa kwa haraka. So unafikiria sana ucheze kamari upate pesa, lakini akili yako inakwambia hili jambo ni baya. Kwa hivyo badala ya kulifanya lile jambo, wewe unakuwa mstari wa mbele kulikashifu lile jambo na kukataza watu wengine. Kwenye akili yako, kumbuka mwanajamii, we ni kitu ambacho ungependelea kukifanya, lakini unatumia huu utaratibu wa ulinzi wewe mwenyewe kujinasua, na wewe ndio unakuwa mstari wa mbele kukashifu lile jambo. Nyingine mwanajamii tunaita introjection, ama tukifasiri tutasema utangulizi. Mara nyingine kuna mambo ambayo yanatokea ambayo yanatumiza, lakini sasa kwa sababu yanatumiza hatujui tutayapitisha vipi katika akili zetu na katika hisia zetu. Kwa hivyo mara nyingine mtu ambaye anatumia huu utaratibu wa ulinzi tunauita utangulizi ama introduction, tunajaribu kutumia ili tuweze kukubali ile hali. Kama kwa mfano mara nyingine utaona watoto sana, pengine wazazi hawana time na yeye, kila saa wako safari na ule mtoto sana huwa amewachiwa pengine jamaa ama amewachiwa mtu wa kazi ndo akae naye masaa yote. Mama yeye hadiriki, ameshughulika sana na hana nafasi na ule mtoto. Basi utaona ule mtoto lile jambo linamwathiri, maanake mama hamuoni, kila saa mama hayuko ndani ya nyumba, anashughulika, ana shughuli nyingi yani. Kwa hivyo ule mtoto kwa vile anaumia ndani kwa ndani, kwa hivyo anatumia huu ulinzi, anatumia hii njia ya utaratibu wa ulinzi ya introduction. Atachukua pengine wale watoto masanamu, wale tunasema nini, madolls, madoli yake, atakuwa akiongea na wale madoli awaambie, usiogope, mimi mama niko hapa na wewe. Kwa hivyo anaivuta ile fikra, anatamani yule mama aweko pale na yeye awe anamwambia vile kwamba mimi sitokwenda tena, nitakuwa niko na wewe. Kwa hivyo badili yake yeye anaambia wale ima atachukua paka ampapase, amwambie mimi niko na wewe, siondoki tena, ili na yeye ile ndio njia yake ya yule mtoto na yeye ili apate zile dhiki zinazopitika katika fikra zake za kumkosa yule mama kila saa. Kwa hivyo anampapasa yule paka ama yule doli wake, na kila saa anamwambia mimi mama siondoki, niko hapa na wewe. Kwa hivyo hizi ni njia za taratibu za ulinzi ambazo akili yetu inatumia mara nyingi kwa sababu ya kujaribu kukandamiza yale mambo ambayo hatungependelea yajitokeze, kwa sababu yanatuletea hisia mbaya ama yanatuletea uchungu katika maisha yetu. Mwanajamii, hii kutumia hizi aina tofauti tofauti ya fikira, kuzitumia hizi aina tofauti tofauti za taratibu za ulinzi, tuseme ziko na faida chache, manake inasaidia kukabiliana na hizi dhiki ambazo mtu anaficha, hichi kiwewe ambacho mtu ako nacho, inakusaidia kukabiliana nacho kwa muda, halafu inakusaidia kukabiliana na mishtuko na hali ya dhiki mara nyingi zinapotokea. Lakini mara nyingi kutumia hizi taratibu za ulinzi Kwa muda mrefu sana zinaleta shida kwa mwanajamii, kwa sababu huwezi kuishi na mambo mingi ambayo umeficha ama umezika katika akili yako. Na katika mambo athari ya kutumia sana hizi taratibu za ulinzi ni unaepuka hisia. Unajiepusha na hisia fulani, na hii huwa ni hatari kwa maisha yako ya kisaikolojia. Halafu unakuwa na tabia ya udhuru. Unatoa udhuru kila saa. Halafu unakuwa uko mbali na hisia zinazohitajika. Wakati ambapo unafaa ulie, wewe hulii. Wakati unafaa uwe na umakinifu, humakiniki. Kwa hivyo hisia zako haziambatani na yale matendo yaliyotokea katika maisha yako. Halafu kuingilia uwezo wa kutathmini ukweli. Inaingilia sana, manake unaishi maisha ya hatari. Manake unakimbia ule ukweli na hutathmini ule ukweli. Kwa hivyo pia inaingilia sana katika kujenga uhusiano na watu. Kwa hivyo unazitumia hizi taratibu za ulinzi na inaleta hatari katika uhusiano, inaingilia maisha yako, huwezi kuishi kikamilifu, manake unaishi maisha ambayo tunasema ni ya pole mwanajamii, ya urongo. Manake unaishi unaficha sana mambo, kwa hivyo unaishi maisha ya kujidanganya. Halafu utakapokuwa unatumia sana hizi taratibu za ulinzi, kawaida mwanajamii inaleta magonjwa ya wasiwasi. Magonjwa ya wasiwasi sana sana, kwa sababu unazika vitu katika akili yako ambavyo vitu hujavitatua. Halafu inaleta matatizo ya utu. Pengine Mungu akipenda, katika kipande kijacho tutazungumzia mambo ya utu ama personality disorders. Hapo utaelewa vizuri zaidi vipi watu wanaishi na dhiki katika nafsi zao, na wanabeba mambo mingi katika akili yao kwa sababu wako na hizi shida za utu ama shida za personality. Kwa kukuhusia ewe mwanajamii, tujaribu pale tunapokuwa tuko na majambo ambayo ni mazito yametupitikia katika maisha yetu, tujaribu kutafuta usaidizi. Usaidizi unaweza kuwa kwa kutafuta ushauri nasaha pale ukiona huwezi kuhimili yale mambo ambao yanakupitikia, unatafuta usaidizi kwa watu ambao wamebobea katika taaluma ya ushauri nasaha, ama unazungumza na mtu ambaye unaweza kumwamini, mtu ambaye anaweza kukusikiza na kukupatia nasaha. Mtu yoyote aweza kuwa ni mtu wa nyumbani, inaweza kuwa ni kiongozi wa dini, inaweza kuwa ni mtu ambaye we mwenyewe umemwamini. Badala ya kuacha mambo ya kuwe katika akili yako, utaishi maisha ambayo si ya raha. Utaishi maisha ya dhiki, na itakuletea shida sana za kiakili, na utakuwa na msongo wa mawazo sana. Haya mambo ni kawaida ya binadamu kupitia. Mambo mengine huwa yana uzito mkubwa sana, lakini madhali limekupitikia ni muhimu ujitahidi kutafuta usaidizi. Haya mambo utoe katika ile fahamu yako ya chini. Hizi kumbukumbu zitakapokuwa umezitoa, basi utaishi maisha mazuri. Shukran sana mwanajamii kwa kunisikiliza. Tumehitimisha hii mada ambayo ulikuwa tumeanzisha katika kipande cha 16. Mungu akipenda, katika kipande kifuatacho tutajaribu kuangalia utu ama hii personality disorders. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.